Baba anarudi kukushukuru. Katika wale wenye ukoma 10, mmoja akarudi kukushukuru Baba. Watoto wako Baba wamekuja kukushukuru, amekuja kukushukuru mtoto wako huyu Baba. Pokea shukrani hii, pokea e Bwana, umjalie e Bwana haja ya moyo wake e Bwana. Baba, liko neno katika moyo wake mbele zako Mungu, umjalie e Baba, na baraka zako Mungu zipate kumfurikia mtoto wako, umjaze e Bwana, afurike na baraka yako Baba, baraka yako Mungu.
Namuna gani? Baba, namuna gani? Baba, namuna gani? Nitakushukuru namuna gani? Oe, oe, namuna gani?
Asante, tuungane na wenzetu kumshukuru Bwana hata kwa makofi mengi ya kutosha na vigelegele. Amen. Asante praise, Mungu awabariki, mpumzike. Kwaya kuu karibu kwa wimbo mmoja. Wakati kwaya kuu wakiimba, basi wale ambao wamejiandaa kumalizia ahadi zao kwenye bahasha za mwaka uliopita tunawakaribisha, na wazee wa kanisa sasa mtuwekee chombo kwa ajili ya kumalizia ahadi za 2025 wakati kwaya kuu inaimba. Na mara baada ya kwaya kuu tutapokea tena wimbo kutoka kwaya ya Imani. Wakati kwaya ya Imani wakiimba, basi watoto nao watapata nafasi ya kumshukuru Mungu. Bwana apewe sifa. Tafadhali waandae watoto, wape sadaka na wawe na bahasha pia. Kwaya kuu ni wale wanaomalizia ahadi zao, lakini kwaya ya Imani ni kwa ajili ya watoto wetu watakapokuwa wakimshukuru Mungu. Baada ya kwaya ya Imani na shukrani hiyo kwa watoto wetu, basi tutapokea wimbo wa sifa sifa kutoka kwa Praise, na baada ya hapo tutaenda kwenye kipindi cha neno. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni.
Huruma za Mungu tu. Pengine mimi na wewe tumeacha makusudi, lipo jambo muhimu hatujamfanyia Bwana. Pengine mimi na wewe tumeacha makusudi, lipo jambo muhimu hatujamfanyia Bwana. Sio kwamba sisi ni wema sana kwa Mungu kuliko waliotwaliwa, ni neema tu. Sio kwamba sisi Ni wakati wetu wa kujipeleleza. Tumesimamaje katika kundi la Bwana? Ni wakati wetu wa kujipeleleza. Tumesimamaje katika kundi la Bwana?
Tumepewa mwaka mwingine na Mungu. Kumbuka kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Tumepewa mwaka mwingine na Mungu. Kumbuka kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Muda unavyoenda haujui ni siku ipi utakayoitwa na Bwana. Utengeneze maisha yako. Muda unavyoenda haujui ni siku ipi utakayoitwa na Bwana. Utengeneze maisha yako.
Imbeni, imbeni, imbeni sifa wana wa Mungu. Pazeni sauti zenu, tumsifu Bwana. Imbeni, imbeni, imbeni sifa wana wa Mungu. Pazeni sauti zenu, tumsifu Bwana. Ametenda mengi maishani mwetu, ametenda mengi maishani mwetu. Kwa wema wake, kwa upendo wake, leo tumeuona mwaka. Kwa wema wake, kwa upendo wake, leo tumeuona mwaka. Astahili heshima Bwana, utukufu ni wake milele. Astahili heshima Bwana, utukufu ni wake milele. Astahili heshima Bwana, utukufu ni wake milele.
Ongeza makofi. Haleluya. Tusimame wote, tusimame wana wa Mungu, tumtukuze Mungu wetu, tumsifu Mungu wetu.
Sijasikia kelele. Hey, siku ya furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa. Ni sasa, ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka. Haleluya. Hey. Hey. Siku ya fulani leo. Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka, asifiwe Bwana Yesu milele ndiye Bwana. Utukufu, utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka, asifiwe Bwana Yesu milele ndiye Bwana. Utukufu, utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka, asifiwe Bwana Yesu milele ndiye Bwana. Milele na milele, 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 milele ndiye Bwana. Ai.
Na milele.
Milele ndiye Bwana.
Milele na milele.
Milele ndiye Bwana.
Milele na milele.
Milele ndiye Bwana.
Milele na milele.
Milele ndiye Bwana.
Piga makofi kwa Bwana ambaye ametutendea wema. Tukiwa tumesimama hivyo, tutashirikiana wimbo 391 tunapokwenda kusikia ujumbe wetu wa leo. 391 tunapokwenda kusikia ujumbe wetu wa leo. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo
Nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako.
Roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo na unafurahia.
Roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Yesu Mwokozi, utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Mioyo yetu na kuazimisha na kukutukuza wewe Mungu wetu mtakatifu, Baba yetu mwenye huruma na upendo mwingi. Kweli peke yako unastahili heshima na utukufu, unastahili sifa kwa ajili ya neema hii kubwa ambayo imetustahilisha, imetubeba na kutuleta mpaka hapa tulipo katika mwaka huu mpya wa 2026.
Bwana Yesu, tunakualika tena na kukusihi, karibu tena katika kipindi hiki, utusaidie, utuhudumie, utuelekeze, utushauri na utufundishe yale yatupasayo kutenda. Tutie nguvu tena tunapoanza huu mwaka, tunapoendelea na safari ya utekelezaji au ya utendaji wa mambo yetu mbalimbali. Bwana, ukatutie nguvu na ukatupe roho ya hekima na ufahamu na maarifa ya kimbingu, ili lolote tutakalolifanya kwa neno au kwa tendo likafanikiwe sawa sana mapenzi yako. Uso wako Bwana ukienda pamoja nasi, ndipo tunapoweza kusaidiwa, ndipo tunapoweza kufanikiwa, ndipo tunapoweza kufanya kwa ukamilifu. Naomba kwa neno lako la uzima utuongoze katika njia ipasayo, kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Naomba mketi. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Heri ya mwaka mpya. Kamata na jirani na rafiki, mpe mkono na kumtakia heri ya mwaka mpya. Tutakiane heri ya mwaka mpya. Huwa mnatakiana kimya kimya. Basi na mimi nawatakia heri ya mwaka mpya huko mliko. Amen. Amen. John, heri ya mwaka mpya. Amen. Tunamshukuru sana Mungu ambaye amekuwa mwaminifu juu ya maisha yetu. Ni uaminifu tu wa Bwana, wala sio kingine. Sisi wakati mwingine tunashindwa kuwa waaminifu katika mambo ya Bwana, katika njia za Bwana, katika utumishi wetu, katika ahadi zetu mbalimbali tulizoziweka kwa ajili yake. Tunakosa uaminifu mara nyingi, lakini bado Mungu amekuwa mwaminifu kwa ajili yetu. Kwa hiyo Mungu ambaye ametuhurumia akatupa hii neema tena, basi neema hii tusaidie kutembea katika njia zake. Neema hii tusaidie kuwa waaminifu tena katika mwaka. Kama kuna mahali ambapo tulipungua, basi tumwambie Bwana uso wake uende pamoja nasi, tukaende pamoja naye akatusaidie kuwa waaminifu. Katika somo ambalo tumelisoma la Kutoka sura ya 40 mstari wa 34 mpaka ule wa 38 linasema tena, nilirudie: ndipo lile wingu likaifunikiza hema ya kukutania, na huo utukufu wa Bwana ukaijaza maskani. Wala Musa hakuweza kuliingia hema la kukutania, kwa sababu lile wingu lilikaa juu yake, na huo utukufu wa Bwana ukaijaza maskani. Na hapo lile wingu lilipoinuliwa kutoka juu ya maskani, wana wa Israeli wakaenda mbele katika safari zao zote. Bali kama lile wingu halikuinuliwa wakati ule, hawakusafiri hata siku ile lilipoinuliwa tena. Kwa maana lile wingu la Bwana lilikuwa juu ya maskani wakati wa mchana, na mlikuwa na moto ndani yake wakati wa usiku, mbele ya macho ya nyumba ya Israeli katika safari zao zote. Hili ndilo neno la Bwana. Na neno kuu linasema uso wa Bwana uende nasi. Uso wa Bwana uende nasi ndio neno kuu ambalo tumepewa katika ibada hii. Mungu kila wakati anatutengenezea namna ya kutembea katika maisha yetu. Soma somo lile la kwanza la Injili ya Yohana sura ya 15 ule mstari wa kwanza mpaka wa tano. Ule mstari wa tano na unasema, Yesu akasema, lakini ninyi pasipo mimi hamuwezi neno lolote. Hii maana yake tunamhitaji Mungu katika safari ya mwaka wa 2026. Na ndiyo maana tukapewa ili neno kwamba uso wa Bwana uende pamoja nao. Maana yake Mungu asipotembea nasi, Mungu asipoenda pamoja nasi, yeye asipotushika kwa mkono wake, yeye asiposimama pamoja nasi na kutusaidia, hatuwezi neno lolote. Tuna akili ni kweli, Tuna nguvu ni kweli, tuna maarifa ni kweli, lakini Bwana asiposimama pamoja nasi, asipoenda pamoja nasi, hatutaweza. Mwaka huu mzima wenye siku 365 ni mrefu sana. Una mambo mengi, una vitisho vingi, una mahangaiko mengi. Wakati mwingine tunaweza kukutana na mambo ambayo hatuwezi kuyakabili kwa nguvu zetu. Tunamhitaji Bwana katika utumishi wetu mbalimbali ambao tumemwahidi Bwana kumtumikia. Bwana asipoenda pamoja nasi hatuwezi neno lolote. Tunaweza tukapambana, lakini nguvu zetu zikawa bure kabisa. Naomba niseme tu kwa ufupi mambo kama matatu hivi au manne. Mwaka huu mpya wa 2026 ni mwaka wa utii. Bwana asifiwe. Ni mwaka wa utii. Jambo la kwanza, kwa nini nasema mwaka wa utii? Kwa sababu uwepo wa Mungu uliwasaidia Waisraeli na Musa kwamba ndio uliowaongoza. Lile wingu liliwaongoza katika njia ya Bwana. Jambo la kwanza, bila uwepo wa Mungu Musa hakuingia kwenye ile hema. Kwa hiyo alihitaji maelekezo ya kuingia kwenye ile hema. Ile hema ilikuwepo siku zote na alikuwa na uwezo wa kuingia kwenye ile hema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alihitaji kwanza uwepo wa Mungu. Mungu amuongoze, Mungu ampe maelekezo, ndipo alipoweza kuingia. Lakini wakati mwingine ule utukufu ulipokuwa mwingi ukaijaza ile maskani, ile nyumba ya Bwana, Biblia inasema hakuweza kuingia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba katika huu mwaka tusifanye jambo lolote bila uwepo wa Mungu. Hii inaonyesha kwamba hatupaswi kufanya kwa mazoea, kwa sababu mwaka jana tulifanya, tulitembea, tulimwabudu Bwana, tulitumika, tulifanya kazi, tulilima, tulifanya biashara, na mwaka huu tutafanya vile vile. Nataka nikwambie usiende kwa kukariri, fuata maelekezo ya Bwana. Unamhitaji Mungu akuongoze, akupe hekima na maarifa mapya, kwa sababu kila mwaka una maelekezo yake, una tabia zake, una mambo yake. Kila mwezi, kila siku ina mambo yake. Samsoni alikariri kwamba nitainuka tena, kwa sababu alikuwa na nguvu nyingi, na kila mahali aliposhtuliwa kwamba Wafilisti wanakuja, aliinuka na aliwashambulia na akawashinda. Lakini ile mara baada ya kunyolewa nywele zake, yeye alijua atainuka kama kwanza. Biblia inasema akasema tena, nitainuka kama kwanza. Walipomshitua tu Wafilisti hao hapo, yeye akijua bado nguvu za Mungu ziko pamoja naye, kumbe hazikuwa pamoja naye. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba tunapoanza huu mwaka, usiende kwa mazoea, usiende kama jana, usije kwenye nyumba ya Bwana kwa namna ulivyozoea. Unahitaji maelekezo ya Bwana. Usije kuomba kama jana, na usije kuimba kama jana, usije kuabudu kama juzi na jana. Njoo ukiwa na maelekezo ya Bwana. Na ukiwa na maelekezo ya Bwana, hautahitaji tena kusukumwa kufanya jambo, hautahitaji tena kuhimizwa, hautahitaji tena kuelekezwa, kwa sababu una maelekezo ya Mungu mwenyewe. Tukisema habari ya kuimba, hatutakuhimiza kusimama upige makofi. Kwa nini? Una maelekezo ya namna ya kumwimbia Bwana. Tukisema habari ya kutoa, hatutaweka maneno mengi, kwa sababu utoaji wako una maelekezo ya Bwana. Kwa hiyo tusifanye chochote bila uwepo wa Mungu, na tusiende kwa mazoea bila uso wa Bwana unaotuongoza. Jambo la pili, Waisraeli hawakuondoka bila lile wingu. Hii inaonyesha kwamba msaada wao na maelekezo yao na ushindi wao na njia sahihi ilikuwa ni kwa Bwana. Na hii inatusaidia sisi pia tuliopo hapa leo katika mwaka wa 2026, tusitembee bila uwepo wa Mungu, bila uongozi wa Mungu. Uongozi wetu sio ramani. Si kwamba wana wa Israeli hawakujua nchi ya Kanaani iko wapi, si kwamba hawakujua njia ya kupita, si kwamba hawakuwa na ramani. Walikuwa na ramani, walikuwa wanajua mwelekeo, na hata pia wangeweza kuuliza kwa watu kwamba njia ya kupita kwenda Kanaani iko wapi. Lakini pia walikuwa na macho, hawakuwa vipofu. Kwa hiyo wangeweza kusafiri na kwenda, lakini walihitaji maongozi ya Bwana, walihitaji uwepo wa Bwana ili waweze kutembea katika njia sahihi. Kwa hiyo tunajifunza katika mistari hii kwamba lile wingu lilipoinuliwa kutoka juu ya maskani, wana wa Israeli walienda mbele katika safari zao zote, na liliposimama walikaa pale pale liliposimama, hawakupaswa kuendelea. Kwa nini? Anayewaongoza ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hakutaka watumie akili zao. Ndio maana nikasema ni mwaka wa utii. Maana yake walioshindwa kutii waliangamia, hawakufanikiwa, walifanya tofauti na Mungu alivyotaka. Kwa nini? Hawakutii. Lakini waliotii, maana yake walifuata lile wingu, na lile wingu halikuwa wingu kama wingu, alikuwa ni Mungu mwenyewe akiwa pamoja. Na ndio maana tumeimba wimbo wa 51, Yesu ndiye kiongozi wangu. Maana yake pasipo yeye hatuwezi neno lolote. Kwa hiyo 2026 usiende bila uwepo wa Mungu. Usiende kwa kutumia miongozo yako. Usiende kwa sababu ya uzoefu ulio nao. Usiende kwa sababu ya hekima na maarifa ulio nayo. Nenda kwa uwepo wa Mungu. Nenda kwa uongozi wa Mungu. Mwambie Bwana akutangulie. Mwambie Bwana aende mbele yako. Yeye anaujua mwaka kuliko unavyoujua wewe. Wewe unasoma kwenye vitabu, wewe unatazama kwa macho na akili zako, lakini yaliyopo katika huu mwaka hujayajua bado, ila Mungu anayajua. Ndiyo maana unahitaji uso wa Bwana uende na wewe. Na ukienda pamoja na wewe, atakuepusha na mambo yote mabaya, atakulinda, atakutia nguvu, atakupa akili inayoweza kusimama katika maeneo ambayo ni hatari. Atakupa hekima ya kuweza kuamua katika mambo unayopaswa kuyafanyia maamuzi vizuri. Kwa hiyo wana wa Israeli hawakuondoka bila lile wingu, na lile wingu liliwaongoza. Lilipoondoka na wao walienda mbele yao. Katika tena Biblia inasema wakaenda mbele katika safari zao zote, lakini liliposimama na wao walisimama. Wakati mwingine unahitaji sana kusikiliza maelekezo na sauti ya Mungu. Usikurupuke. Usikurupuke. Wakati mwingine yako mambo unaweza ukayaona hayasogei, na kuna watu unaweza ukashangaa wanapita wanaenda, lakini bado wewe hujapata mwelekeo. Subiri Mungu akupe maelekezo. Usiharakishe. Wanaopita waache waende, wana maelekezo yao, wana mitazamo yao, lakini wewe mtu wa Mungu Unahitaji maelekezo ya Mungu. Na maelekezo ya Mungu hayanaga kuchelewa. Hayanaga kuchelewa. Ndio maana anasema kwa Bwana miaka 1000 ni kama siku moja, na siku moja ni kama miaka 1000. Lakini Bwana hakawii kutimiza ahadi zake. Kwa hiyo wana wa Israeli, japokuwa kuna wakati waliona wanachelewa, na wakati mwingine wingu lilikaa kwa muda mrefu, na wakati mwingine wakasahau maongozi ya Bwana, wakaanza kujiongoza wenyewe, walimkosea Mungu na walishindwa kufanikiwa. Kwa hiyo 26 ifanye kuwa ni mwaka wa utii, wa kufuata maelekezo ya Mungu. Bila uwepo wa Mungu hatuwezi neno lolote. Tunahitaji uwepo wa Mungu tuongoze. Tusitumie ramani zetu, tusitumie akili zetu katika jambo lolote, hata kama ni dogo, hata kama ni dogo, mwambie Bwana aende pamoja nawe. Katika biashara na kazi zako, tulisema wakati tuko na siku 21 za kumaliza mwaka, mwambie Mungu akupe hekima na maarifa ya kufanya biashara yako tena katika mwaka mpya. Usikariri yako maarifa ya Mungu hata katika kuendesha biashara. Usikurupuke kwa sababu umeona wengine wanafanya hivyo wanavyofanya wakafanikiwa. Sikiliza maelekezo ya Mungu. Njia zako hazipo kwa wanadamu. Mafanikio yako hayako kwa wanadamu. Subiri maelekezo ya Bwana. Bwana asifiwe. Jambo la tatu, lile wingu lilipokuwa pamoja nao mchana wingu na usiku moto, maana yake unatusaidia kwamba Mungu anatufunika kwa uwepo wake kila wakati ili kutufanya kuwa salama. Wingu mchana, moto usiku. Hii inaonyesha kwamba tunahitaji kufunikwa na Bwana, kwa sababu Bwana asipotufunika kwa utukufu wake, kwa nguvu zake, maisha yetu hayawezi kuwa salama. Hatuwezi kukabiliana na yale yaliyopo safarini. Hata wana wa Israeli, kwa nini walihitaji utukufu wa Bwana? Wingu liwafunike mchana. Wingu lile liliweza kuwakinga na hata na jua. Wingu lile liliweza kuwafunika, kuwapa utulivu, kuwaondolea adha na taabu na mahangaiko. Lakini wingu lile liliwasaidia kuwaepusha na hatari mbalimbali zilizokuwa mbele yao. Ule moto wa usiku, maana yake ni Mungu alienda mbele yao kuwakinga na hatari na maadui walioweza kusimama mbele yao, kwa sababu Mungu ni moto ulao. Maana yake hakuna adui wala silaha ambayo ingeweza kuwazuru, kwa sababu moto ule ulisimama mbele yao kuwapigania na kuwalinda. Kwa hiyo hata sisi tunahitaji uwepo wa Mungu, utukufu wa Bwana ukatufunike, na huo unaweza kutustahilisha. Maana yake utukufu wa Bwana ukitufunika unatustahilisha, unatuwezesha, unatufikisha mahali tunapotakiwa kwenda. Mwongozo wa Mungu utusaidie kufanya maamuzi sahihi. Uwepo wa wingu mchana na moto na nguzo ya moto usiku, hii ni kwamba walihitaji mwongozo wenye maamuzi, ulinzi kwenye hatari, nuru wakati wa giza, kwenye nyakati ngumu walihitaji nuru, kwenye maeneo yenye sintofahamu walihitaji Nuru ya Bwana. Walihitaji joto wakati wa baridi, walihitaji joto wakati wa kukata tamaa, walihitaji kutiwa nguvu. Hivyo ndivyo ambavyo hata sisi tunahitaji mwongozo wa Bwana, tunahitaji kivuli cha Bwana kitufunike ili kitukinge na jua lenye mahangaiko linaloweza kutupa wakati mgumu, linaloweza kutuchosha njiani, linaloweza kutuchoma likatuumiza, linaweza kutusababishia kiu, linaweza kutusababishia ukame. Lakini uwepo wa Mungu, wingu la Mungu, utukufu wa Bwana ukitufunika, tutakuwa na nguvu za kuendelea. Tunahitaji nuru. Kuna maeneo ambayo tutakutana na sintofahamu. Ndio maana wakati mwingine wana wa Israeli walifika mahali waliona kiu, waliona njaa. Kwa hiyo ndani ya mwaka yako mambo mengi ambayo nimekwambia hatuyajui, lakini Bwana anayeyajua. Ndiyo maana anataka tuende na yeye. Ndiyo maana tunahitaji kwenda naye. Kwenye giza yeye awe nuru yetu, kwenye baridi yeye awe joto letu, kwenye kukata tamaa yeye awe nguvu zetu. Nenda na uso wa Bwana katika kila jambo. Siku 31 ambazo tumezitenga ni siku za kumwambia Bwana aende pamoja nasi kwenye kazi zetu. Nenda pamoja nasi Bwana. Hata kwenye masomo ya watoto wetu wakabidhi kwa Bwana, mwambie Bwana, nenda na watoto wangu wanapokuwa shuleni. Huko shuleni wakati mwingine hatujui, na wengine wanasoma shule za mbali, hatujui mazingira wanayokutana nayo, lakini uso wa Bwana uende pamoja nao. Wanahitaji utukufu wa Bwana uwafunike. Wengine ni familia zetu zinafanya kazi kwenye maeneo mbalimbali, pengine ni mume wako, ni mke wako, ni mtoto, hakai karibu na wewe. Mwambie Bwana, uso wako uende na mume wangu, uende na mke wangu, uende na watoto wangu, uende na wazazi wangu, huko wanakokwenda kufanya kazi, uso wako uende pamoja nao ukawafanikishe. Tunahitaji uwepo wa Mungu katika kumtumikia yeye. Hatuwezi kumtumikia kwa kiwango kinachostahili kama hatuna maongozi yake, kama uwepo wake haupo. Uwepo wake ukitufunika, utumishi wetu utakuwa ni wa baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu tunahitaji atutie nguvu pia katika neno ambalo tutatembea nalo katika siku 31, Wafalme wa Kwanza sura ya 19 ule mstari wa 4 mpaka ule wa 8. Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 4 mpaka ule wa 8. Biblia inasema, lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mletemo, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba yangu. Naye akajinyosha akalala chini ya mletemo. Na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala akanywa, akajinyosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka akala akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji pia nguvu ya kwenda katika huu mwaka. Uwepo wa Bwana unapotufunika, tunahitaji pia nguvu, na hizo nguvu hatuwezi kuzipata mahali pengine. Ndio maana kabla hata ya kuondoka, Hawa wana wa Israeli Mungu aliwaandaa kwanza. Kuna wakati mwingine walisafiri, lile wingu lilisimama, na wakati mwingine halikusimama kwa masaa wala kwa siku, lilisimama wakati mwingine kwa miezi mpaka kwa miaka. Kwa nini? Mungu alihitaji kuwapa utulivu, kuwapa kupumzika, kuwapa maelekezo, kuwafundisha, kuwaelekeza, kuwaandaa tena kwa hatua nyingine na kuwapa nguvu za kuendelea mbele. Hapa tumesoma habari pia ya Yeremia mtumishi wa Mungu ambaye tunafahamu habari zake. Alitumika kwa kiwango kikubwa ambacho Mungu alimtumia. Na katika hii habari tunaona ni mwendelezo wa habari inayotoka sura ya 18. Wakati Eliya amekutana na manabii 450 wa Baali waliokuwa wametikisa ulimwengu, waliokuwa wameleta hofu kwa wanadamu, waliokuwa wamesimama kama miungu, kwamba wao bila wao maisha hayawezi kwenda. Lakini tunaona Eliya aliwaangamiza wote, aliwaangamiza wote. Na sura hiyo kuanzia mstari wa kwanza tunaona baada ya kazi kubwa aliyoifanya yeye akiwa peke yake na kulidhihirisha jina la Bwana kwa nguvu kubwa, kwa ishara kubwa, kwa kitisho, na ikajulikana kwamba kweli yuko Mungu wa Israeli. Tunaona maneno ya Yezebeli yanampa hofu Eliya, yanamtisha, yanampatisha tamaa. Unafika wakati ambapo akasahau nguvu za Bwana, akajiombea kufa. Kuna wakati ambao tunakutana na maneno ya wanadamu yanatuumiza, yanatupa hofu ya kuendelea mbele, yanatusahaulisha nguvu za Bwana zilizotubeba. Na hata hapa tumeanza mwaka, tunaweza tukakutana safarini katika mwaka na maneno ya kututisha na maneno ya kutukatisha tamaa, kwa sababu Yezebeli aliposikia habari za mambo aliyoyafanya Eliya, anasema na mimi kesho majira kama haya miungu wanifanyie kama jinsi alivyowafanya hao manabii. Eliya akaogopa. Eliya akasahau nguvu za Bwana zilizokuwa pamoja naye. Na wewe inawezekana kuna wakati unaweza ukakutana na maneno ya wanadamu na vitisho vilivyoko kwenye ulimwengu tunaoendea, na hofu na mashaka kwa ajili ya mambo mbalimbali, na ukakosa mwelekeo, na ukaona huu mwaka sio mwaka wa kwangu, na ukaona katika hili jambo inatosha, hapa ilipo inatosha. Lakini nataka nikwambie, rudi tena madhabahuni pa Bwana upate nguvu mpya za kuendelea mbele. Eliya alipojiombea kufa na akalala, anasubiri malaika wa Bwana aje kuondoa roho yake. Lakini kwa sababu Mungu aliona hapo haukuwa mwisho wa safari, yale maneno hayakuwa sehemu ya kumaliza wito wake, Mungu akamletea tena chakula, akamwambia inuka ule uendelee. Tumekuandalia chakula cha Bwana katika siku 31 zikupe nguvu ya kuendelea. Unahitaji nguvu zaidi ya kutembea katika mwaka, pamoja na uwepo wa Mungu ukienda pamoja nawe. Unahitaji chakula cha kiroho, mambo yanayoweza kuendelea katika maisha ya mwilini ambayo utayafanya asili yake ni ya rohoni. Sisi tunashughulika na matokeo, lakini tunaposema tunahitaji kula, tunahitaji kunywa kwa Bwana, tunahitaji nguvu ya Bwana, maana yake tunahitaji nguvu za kiroho zitakazotusaidia kupambana na matokeo mwilini. Bwana apewe sifa tena. Kwa hiyo unahitaji nguvu ya Mungu ikusaidie Kupambana na kukabiliana na changamoto zilizoko katika mwaka 2026. Mungu akupe hiyo neema. Uso wa Bwana unapoenda pamoja nawe, basi urudi tena ule na kunywa madhabahuni pa Bwana, upate nguvu ya kwenda naye. Uso wa Bwana uwe pamoja nawe na Mungu akakufanikishe katika njia zako zote, kwenye kazi zako, kwenye biashara, kwenye ofisi, familia, kwenye masomo na katika mipango yako mbalimbali ambayo umejiwekea. Lakini hakikisha hata kwenye hiyo mipango tumesema usikariri, usiende na mtazamo wako, rudi madhabahuni pa Bwana upate maelekezo ili uso wa Bwana uende pamoja nao. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Tunakushukuru Mungu wetu mtakatifu, wewe ambaye umetupa maneno ya uzima, wewe ambaye umekuja kutushauri na kutuelekeza ya kwamba uso wako usipoenda nasi sisi hatutaweza neno lolote. Nasi tumerudi kwenye madhabahu yako kama ulivyoweza kusema na Eliya, ukamwambia mara ya kwanza ainuke ale anywe, akainuka akala akalala. Lakini ukarudi mara ya pili kwa njia ya malaika ukamwambia inuka ule, maana safari bado ni ndefu. Akainuka akala, akaenda kwa mwendo mrefu pasipo kuchoka kwa nguvu ya kile chakula. Tumeanza mwaka, bado safari ni ndefu na mambo ni mengi. Kwa nguvu zetu hatuwezi kuyastahimili, hatuwezi kuyakabili, hatuwezi kusimama. Tunahitaji nguvu zako tena. Mwaka uliopita kweli tulifanya, lakini tunarudi kwako tena, utupe nguvu tukafanye kwa maelekezo na maongozi yako. Tumerudi tena katika ibada hii, tunahitaji maongozi yako, tunahitaji upako wako, tunahitaji hekima na maarifa yako ya kimbingu katika yale tunayopaswa kuyatenda mwaka huu mpya. Liongoze kanisa lako, waongoze watoto wako, washike kwa mkono wako wa kuume, uso wako uwe pamoja nao, ukawafanikishe kwenye njia zao, ukawafanikishe kwenye kazi zao, kwenye biashara, kwenye masomo, kwenye uchumi, kwenye afya, kwenye ndoa na katika mambo mbalimbali ambayo kila mmoja amekusudia kuyafanya. Uso wako uende pamoja nasi, nao ukatufanikishe katika njia tunayoiendea, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Yesu ndiye kiongozi wangu.
Ya shukrani ya mwaka mpya. Basi utanyosha mkono wako mahali ulipo, wazee watakuhudumia. Karibu kwaya ya vijana. Baada ya kwaya vijana, Msamaria. Wakati tunamtolea Mungu shukrani hii ya mwaka mpya.
Neema ya Mungu, ni kwa neema ya Baba.
Hivi tulivyo
ni kwa neema tu.
Hivi tulivyo
ni kwa neema tu.
Wangapi walikuwepo leo hawapo tena? Wangapi walikuwepo leo hawapo tena? Lakini wewe umeuona mwaka, lakini wewe umeuona mwaka. Ni kwa neema tu, ni kwa neema ya Mungu. Usijisifu, mshukuru Mungu. Usijisifu, mshukuru Mungu. Sema asante kwa Mungu Baba, sema asante kwa Mungu wetu, Sio waliokufa walitenda dhambi sana, bali kutwaliwa kwao kuna sababu. Sio waliokufa walitenda dhambi sana, bali kutwaliwa kwao kuna sababu. Hata tuliobaki si wema sana. Mungu ametuacha tujitafakari sasa. Hata tuliobaki si wema sana. Mungu ametuacha tujitafakari sasa. Ukae vizuri na wenzako, ukae vizuri na wenzako. Tumtafakari Mungu, tufanye kazi yake kwa uaminifu. Tumtafakari Mungu, tufanye kazi yake kwa uaminifu.
Ambatana na Mungu wako asikupite. Ambatana na Mungu wako asikupite. Umepewa kibali, kibali cha kuwa salama. Umepewa kibali, kibali cha kuwa salama. Ukawe mwaka wa mafanikio, ukutane na baraka zako. Ukawe mwaka wa mafanikio, ukutane na baraka zako. Nyenyekea kwa Bwana, nyenyekea, nyenyekea kwa Bwana, nyenyekea, na yeye atakuinua. Nyenyekea kwa Bwana, na yeye atakuinua. Nyenyekea kwa Bwana, nyenyekea kwa Bwana, nyenyekea, nyenyekea kwa Bwana, nyenyekea, na yeye atakuinua. Nyenyekea kwa Bwana, na yeye atakuinua. Nyenyekea kwa Bwana.
Asante, Mungu awabariki sana.
Tumeuona mwaka, shangwe leo tumeuona mwaka. Shangwe leo tumeuona mwaka. Shangwe leo tumeuona mwaka.
Mwaka tumeuona mwaka, mwaka tumeuona mwaka,
Wote tumeuona mwaka.
Mwaka tumeuona mwaka, mwaka tumeuona mwaka,
Wote tumeuona mwaka. Shangwe leo tumeuona mwaka. Shangwe leo tumeuona mwaka. Shangwe leo tumeuona mwaka.
Asante Mungu, asante Mungu, umetuongoza mwaka mwingine. Asante Mungu, asante Mungu, tumeuona mwaka mpya. Asante Mungu, asante Mungu, umetuongoza mwaka mwingine. Asante Mungu, asante Mungu, tumeuona mwaka mpya.
Wapo waliokuwa wakitamani tamani kuiona siku ya leo, hawapo, hawapo. Mimi Mungu amenichagua. Wapo waliokuwa wakitamani tamani kufurahi siku ya leo, hawapo, hawapo. Mimi Mungu amenichagua.
Asante Mungu, asante Mungu, umetuongoza mwaka mwingine. Asante Mungu, asante Mungu, tumeuona mwaka mpya. Asante Mungu, asante Mungu, umetuongoza mwaka mwingine. Asante Mungu, asante Mungu, tumeuona mwaka mpya. Wapo waliokuwa wakitamani kufurahi siku ya leo, hawapo, hawapo. Mimi Mungu amenichagua. Walikuwepo
Waliandaa chakula hawapo, wengine waliandaa safari ya kwenda mbali ili kula sikukuu hawapo. Kuna waliopanga leo hii wale na familia zao hawapo. Wewe ni nani hata usimshukuru Mungu kwa wema wake? Ehe.
Sisi wote tuliokusanyika hapa tumebahatika kuona mwaka. Ni neema ya Mungu kuona mwaka, ni neema kuona mwaka. Si kwamba sisi ni wajuaji sana au kwamba sisi ni wema sana, ni neema ya Mungu kuona mwaka, ni neema kuona mwaka. Sisi wote tuliokusanyika hapa tumebahatika kuona mwaka. Ni neema ya Mungu kuona mwaka, ni neema kuona mwaka. Si kwamba sisi ni wajuaji sana au kwamba sisi ni wema sana, ni neema ya Mungu kuona mwaka, ni neema kuona mwaka.
Kuna wanaoshangaa, wapo wanaojiuliza, hivi ni kwa nini leo niko hapa, niko hapa,
Niko hapa.
Wengine wako mahututi, wengine wanakata roho, lakini sisi Mungu katupa uzima, tuko hapa,
Tuko hapa.
Wapo wanaoshangaa, kuna wanaojiuliza, hivi ni kwa nini leo niko hapa, niko hapa,
Niko hapa.
Wengine wako mahututi, wengine wanakata roho, lakini sisi Mungu katupa uzima, tuko hapa,
Tuko hapa. Sisi wote tuliokusanyika hapa tumebahatika kuona mwaka. Ni neema ya Mungu kuona mwaka, ni neema kuona mwaka.
Sisi ni wema sana, ni neema ya Mungu kuona mwaka, ni neema kuona mwaka. Sisi wote tuliokusanyika hapa tumebahatika kuona mwaka, ni neema ya Mungu kuona mwaka, ni neema kuona mwaka. Si kwamba sisi ni wajuaji sana au kwamba sisi ni wema sana, ni neema ya Mungu kuona mwaka, ni neema kuona mwaka.
Amen. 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 Salamu Yesu Bwanangu, wewe uzima wangu, imekujia na Ibada inaendelea katika ukurasa wa 384. 384. Tuombe. Mungu mwenye neema na rehema, umemtoa mwanao pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu ili tupate kuhesabiwa haki na kuwa washiriki wa Roho Mtakatifu. Tunakuomba uyapokee matoleo haya tukuletea sasa na miili na roho zetu, viwe dhabihu iliyo hai ya kupendeza na takatifu machoni pako, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nimrudishe Bwana nini? Nitakipokea kikombe cha wokovu. Ee Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru. Mungu Mwenyezi, Baba Mwokozi wetu, twakushukuru kwa fadhili zako zote, kwa yote uliotutendea kwa mwaka uliopita, na sasa tunakuomba utuhifadhi na kutulinda kwa neema yako kuu, tujitoe kwa upya kukutumikia na kukuabudu wewe. Tulipende kanisa lako kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Mpeni Mungu wetu, yeye ni mwamba, kazi yake ni kamilifu, maana njia zake zote ni haki. Mungu wa uaminifu asiye na uovu, yeye ndiyo mwenye haki na adili.
Roho Mtakatifu uliyepo daima na kanisa lako, twakuomba utujaze sisi wa kanisa hili nguvu ya ufufuo wa Yesu Kristo.
Bwana utusikie.
Mungu mwenye rehema, uangalie ulimwengu wote kwa huruma yako. Tunapoanza mwaka huu mpya 2026, utupe amani kati ya mataifa. Waongoze wakuu wa ulimwengu mzima njia ya haki. Hasa twamwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mawaziri na wote wenye mamlaka nchini mwetu. Watuongoze kwa haki na kweli, ili tuishi kwa utengamano na nchi yetu ipate maendeleo mema. Uzibariki kazi za kila namna zilizo halali za mashamba na viwanda pamoja na biashara na sanaa. Watu wote wapate kuishi vizuri kwa mwana wako Yesu Kristo.
Bwana utusikie.
Bwana asipolinda mji, yeye aulindaye akesha bure.
Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tuwasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe kutoka uovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele.
Bwana akae nanyi.
Kumhimidi Bwana. Pokeeni baraka za Bwana ninyi nyote mliorudi nyumbani mwa Bwana kumshukuru kwa wema wake na fadhili zake nyingi na matendo makuu ambayo amewatendea. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake. Uso wa Bwana uende pamoja nawe katika mwaka huu wa 2025, na Bwana akakufanikishe katika njia zako zote. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen.